Kwa majina anaitwa Potpot Yusuf Ndanga, ni katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa baa na kumbi za burudani Tanzania, ambacho kwa kifupi kinaitwa UBAKUTA Tanzania. Awali ya yote kwanza naomba nimshukuru Mungu ambaye ameweza kutufikisha siku ya leo, lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyopambana katika kutusaidia na kutusemea sisi wa Tanzania, hususan kupitia hii sekta binafsi. Chama hiki cha UBAKUTA kimesajiliwa rasmi kiserikali, kinatambulika kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na pia kina kanuni na haitoshi kina katiba ambaye inakiongoza chama. Lakini kwa nini mtashangaa tupo hapa kwenye vyombo vya habari? Ni kwamba tumekutana kwa sababu ya kuja kutoa tamko la chama kupitia tamko lililotolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mazingira na Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatambulika kama Mheshimiwa Suleiman Jafo kuhusu swala zima la kelele kupitia maeneo mbalimbali ya burudani na kumbi mbalimbali za burudani yanayozalishwa na wenzetu ambao ni wadau wakubwa wanaotambulika kama wasanii nchini kupitia bendi za muziki. Sasa sisi kama UBAKUTA, wadau wetu wakubwa kupitia kumbi zetu za burudani na baa zetu ni hawa bendi za muziki. Sasa unaposema bendi ya muziki inazalisha kelele na inakuwa ni kero kwa jamii, tayari kibiashara na kichama tunakuwa sisi tuna wakati mgumu na mzito. Kwa hiyo tumekuja hapa mbele kutoa tamko kwamba kauli ile si nzuri kwa sababu imepelekea kwenda kuyaathiri maeneo mbalimbali ambaye tunafanya biashara zetu, hususan kumbi mbalimbali za burudani, kumbi za bendi pamoja na wadau wetu bendi husika. Sasa kama unavyoona, siku kadhaa zilizopita tumesikia tamko kutoka chama cha wanamuziki Tanzania kinachotambulika kama CHAMUDATA. Na sisi wale ni wadau wetu wakubwa kupitia biashara zetu. Sasa wale wanapositisha swala la kutoa burudani, kupiga bendi, na sisi ili tufanye biashara kwenye maeneo yetu, kumbi pamoja na baa zetu, ni lazima bendi zifanye kazi, ndio sisi tunapata tija ya wateja, tunapata tija na maslahi kupitia biashara zetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumuomba waziri wetu wa mazingira pamoja na mamlaka ya NEMC kwa hili walilolitoa si rasmi. Kwanza wangetuita sisi kama UBAKUTA, kama wadau namba moja, tukae kikao tujadiliane, mwisho wa siku tufikie maafaka kwa maslahi mapana kwa taifa letu na kwa nchi yetu. Na tunaona Mheshimiwa Rais jinsi anavyojipambanua kupitia sekta binafsi katika swala zima la kuhakikisha wananchi wote tunachapa kazi ili tuweze kuleta tija na ufanisi kupitia na kuongeza pato la taifa. Sasa leo tunapositishiwa shughuli zetu kwa tamko la kelele kuzalishwa kwenye maeneo yetu, tayari lile lengo kuu la Mheshimiwa Rais la kuingiza mapato kwenye taifa letu linapokuwa halitimizwi. Hivyo basi tunaomba tutumie chombo hiki, tunaomba tutumie taarifa hii kwamba hatujafurahishwa na kauli ile. Sisi kama UBAKUTA tunaomba kwa namna moja au nyingine, na imefikia sehemu waziri amesema kwamba ukipiga mziki, ukipiga kelele, mwenye baa utakamatwa, utafungwa. Sasa tunaogopa kufungwa, tumejikuta sisi wanajeshi wa jeshi la sekta binafsi kupitia biashara zetu za mabaa na kumbi za burudani tumeshusha silaha chini. Ina maana tutapoteza wafanyakazi kwenye maeneo yetu. Matokeo yake kuna baadhi ya familia zitaathirika kwenye masuala ya vipato na kuendesha maisha yao, hususan kwenye nchi yetu. Kama rais anavyotuambia, anawajali na anatujali sekta binafsi, na sisi sekta binafsi hatuna sehemu nyingine ambaye tunaweza kwenda kuingiza kipato zaidi ya hizi biashara zetu za baa na kumbi za burudani. Hivyo basi niwaombe sana serikali kuu kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais waliangalie kwa jicho la tatu, hususani kupitia sisi wafanyabiashara wa baa na kumbi za burudani nchini. Hili tamko limetuathiri, linatuathiri na linaendelea kututesa. Kwa hiyo tunaomba tuwasilishe kwa Mheshimiwa Waziri wa Mazingira na Muungano nchini, kakaangu Suleiman Jafo, kama unanisikiliza, Kama CHAMUDATA watakuwa wapigi muziki na sisi mabaa shughuli zetu zitasimama. Kwa hiyo mwisho wa siku nini kitafanyika? Ni kwamba kwenye nchi yetu tayari kutakuwa kuna maeneo na kuna sehemu hatuwezi kufanya ufanisi wa kuingiza kipato cha taifa letu.
Habari za jioni ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi ni mdau wa UBAKUTA, ni chama cha wenye ukumbi na burudani Tanzania. Nachoomba ni kwamba serikali itusaidie zaidi kwenye kubadilisha sheria mwaka 68 ije iendane na hali halisi ya jiji la Dar es Salaam na majiji yote, sababu sheria mwaka 68 imepitwa na wakati, na sasa hivi kwenye upataji wa mapato ni mkubwa sana. Usiku mabodaboda wanapata riziki zao, mamalishe nao wanapata riziki zao, na sekta mbalimbali za wavuvi, za wakulima nazo zinakuwa tunauza bidhaa zao kupitia sisi ambao tunakuwa tunakesha kwenye mabaa. Kwa hiyo naomba leseni ibadilishwe ije ya kisasa tuweze kwenda na wakati.
Asante.
Habari za saa hizi ndugu waandishi wa habari. Niliokaa hapa sasa hivi mbele ya kipaza sauti naitwa Juma Mbizo, kaimu katibu mkuu wa chama cha UBAKUTA. Mimi naungana na waliosema mwanzo kwamba tamko lililotoka kwa Mheshimiwa Jafo pia kwa yule mkurugenzi wa NEMC, naomba kwanza wajitafakari, alafu watumie busara sana ili tuone kwamba biashara zote, kwa sababu sote tunategemeana. Ukizuia bendi ya muziki isipige dansi kwenye ukumbi, maana yake moja kwa moja unakwenda kusimamisha ajira kwenye baa, unakwenda kusimamisha ajira kwenye bendi. Na ukisimamisha ajira huko, na unakwenda kupunguza pia pato la serikali. Sasa lazima liangaliwe hili. Na vile vile nasisitiza kwamba si kwamba tunazungumza hivi kama vile hisani. Tunaomba serikali iliangalie kwa jicho la tatu kwamba swala hili kwanza limepitwa na wakati. Sheria ambazo zinazungumzwa sasa hivi ambazo ziko humo kwenye hivyo vitabu ni za muda mrefu na zinakinzana na hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tunaomba vile vile sheria hizi ziende zinabadilishwa ili ziendane na kulingana na wakati. Asante sana.
Naitwa Komando Hamza Kalala.